Asante sana wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwa kuendelea kutupea sapoti na kuendelea kushare content zetu. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka na kufanyiwa utafiti yakahakikishwa kwamba ni ya kweli. Ladies and gentlemen, serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuogopa kwamba huenda wakapoteza uchaguzi wa mwaka 2027 haswa baada ya wananchi kuwakataa kote nchini. Sasa kitu ambacho wameanza kukifanya ni kuwatishia wale ambao wameweza kuonyesha nia ya kugombea kiti cha urais mwaka 2027, haswa wale ambao wanaonekana kwamba watakuwa tisho kwa Rais William Ruto. Wa hivi punde ni Fred Matiang'i ambaye serikali imeweza kupanga mashtaka 14 kumshtaki mahakamani pindi tu Matiang'i atakaporejea katika taifa letu la Kenya. Please, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia ni mashtaka gani haya 14 ambayo serikali imeweza kupanga. Kutoka hapo tuone mbona serikali inataka kuweza kumshtaki Fred Matiang'i. Karibu. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa, mgombea wa kiti cha urais wa chama cha Jubilee Party mwaka 2027 Fred Okengo Matiang'i ameanza kupokea njia ambayo si rahisi, njia ambayo ni ngumu kutoka kwa serikali ambayo imeona kwamba Fred Matiang'i ameanza kukua tisho kwao, haswa baada ya wananchi kuweza kuwakataa. Si mmeona wananchi wanaimbaimba Ruto must go, hata Nyayo mahala ambapo wageni wamekuja wanaimba Ruto must go. So what they are planning to do is to chase away Fred Matiang'i by taking him to court. Convinced that Matiang'i is a coward who cannot stand the weight of the state machinery, his detractors within the ruling Kenya Kwanza regime are reportedly schemers against his intended move. Yani inasemekana kwamba wanajua Matiang'i ni mwoga. Yani they know Matiang'i ni mwoga ambaye hawezi akastahimili serikali kumpiga vita. So serikali imeweza kuharakisha kupanga mashtaka dhidi yake. Tunaelezwa kwamba serikali hii ambayo iko mamlakani inaripotiwa inameza mate na kumsubiri Fred Matiang'i pindi tu atakapotangaza officially, atakapotangaza kwamba atagombea kiti cha urais, wanazidi kupasha misuli. Atakapotangaza kwamba atagombea kiti cha urais, moja kwa moja watampeleka mahakamani. Na watu hawa ambao wanapanga haya kumuhusu Fred Matiang'i ni wale ambao wako ndani ya serikali, including President William Ruto, ambao wanahisi kwamba kipindi ambapo Fred Matiang'i alipokuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Uhuru Kenyatta, Matiang'i aliweza kutumia mamlaka vibaya kulingana na jinsi ambavyo wanasema hivyo. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kulingana na hizi taarifa tunaelezwa kwamba 14 Matiang'i is likely to face 14 criminal and misdemeanor charges once he formally declares his bid to run for the presidency. Since the ascendancy of President Ruto's Kenya Kwanza Alliance to power after the general election of 2022, Matiang'i has not openly came out to give his position on the next move. Hata hivyo, chama cha Jubilee kimeweza kujitokeza kupitia kwa Jeremiah Kioni kutangaza kwamba Matiang'i atagombea kiti cha urais kupitia kwa tikiti ya chama cha Jubilee, na Jubilee waliweza kuzindua hiyo azma ya Matiang'i kugombea hicho kiti cha urais mwaka uliopita. Mpaka sasa hivi tumekuwa tukimuona aliyekuwa mbunge wa Kitutu Chache South Richard Momoima Onyonka ambaye ni seneta sasa hivi akijiunga na wanasiasa mbalimbali kwenye mikutano mbalimbali kote nchini akisema kwamba anamuwakilisha aliyekuwa lecturer wa Nairobi University Daktari Fred Matiang'i. Hatua ya chama cha Jubilee kuweza kutangaza kwamba Fred Matiang'i atakuja kugombea kiti cha urais imeweza kupea uoga serikali ya Mheshimiwa Ruto, kwa sababu hapo nyuma mtu ambaye alikuwa anawapea uoga serikali ya Bwana Ruto ni Raila Odinga. Wakajua kwamba wakimchukua Raila Odinga upande wa African Union, maybe wananchi watahamia kwa serikali. Baba akafeli kushinda kiti cha African Union. Wakasema kwamba wakimchukua Raila Odinga waweze kumweka ndani ya serikali, wafuasi wa Raila Odinga na wananchi wataingia ndani ya serikali. William Ruto ameweza kuona kwamba wananchi wamekataa kuingia ndani ya serikali na badala yake wanamwimbia Ruto must go kila mahala ambapo anaenda. Ruto ameweza kuona kwamba the only threat 2027 is not Kalonzo Musyoka, it is Fred Matiang'i. So kitu ambacho wameweza kukipanga ni kwamba Matiang'i atakaporudi nchini na kutangaza kwamba atagombea kiti cha urais, atakutana na wakati mgumu. Hapo nyuma, ninaomba tuende polepole uweze kuelewa. Hapo nyuma serikali ilikuwa imepanga kuweza kumchukua mahakamani Fred Matiang'i na kumshtaki kwa mashtaka matano. Kama mnakumbuka 2023, mahala ambapo wanasiasa wakubwa kutoka eneo la Gusii wakiwa wanaongozwa na aliyekuwa waziri wa elimu kipindi hicho Ezekiel Machogu waliweza kuingia kati ama waliweza kuingilia kati na kulia kwamba ama na kuomba kwamba Fred Matiang'i aweze kusamehewa. Taarifa ziliweza kufichuliwa kwamba Fred Matiang'i atashtakiwa mahakamani na mashtaka yatakayofuata na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Number 1, wamesema kwamba kuna kesi ambayo Fred Matiang'i aliwahi husika ya kupora shamba la Ruaraka Land. Number 2, abuse of office. Wanasema kwamba aliweza kutumia afisi yake vibaya. Number 3, stealing by agent. Number 4, disobeying court orders, especially at the immigration department on matters relating to litigation by self-exiled spokesperson lawyer Joshua Miguna Miguna, whose passport and the state had revoked during Matiang'i's tenure in office. Kama mnakumbuka jinsi ambavyo Miguna Miguna aliweza kufurushwa kutoka nchini Kenya kwa kuweza kumwapisha Raila Odinga kuingia mamlakani kama rais. Kile kitendo kimeweza kufanya serikali kusema kwamba Matiang'i aliweza kupuuza maamuzi ya mahakama, kwa hivyo lazima aweze kupelekwa mahakamani kwa kuweza kumfukuza Miguna Miguna katika taifa letu la Kenya. Number 5, assault and molestation complaint by a young faithful of the Seventh Day Adventist. Mpaka SDA wameweza kumpeleka mahakamani Fred Matiang'i. National Nairobi Central Church umeweza kumpeleka mahakamani. Allegedly Money laundering. Wanasema kwamba Matiang'i alikuwa anapata pesa kwa njia ambazo hazieleweki. Number 8, allegedly swindling of 10 billion meant for implementation of the stalled Huduma Number program. Imagine mpaka ile Huduma Namba ambayo Supreme Court iliweza kutupilia mbali, wanasema kwamba Matiang'i ndiye aliweza kuiba hizo pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kuunda Huduma Namba. Hivyo basi watampeleka mahakamani. Number 10, shooting of civilians during the COVID-19 enforcement exercise. Wanasema kwamba Matiang'i aliweza kuamuru maafisa wa polisi kuwaua wananchi kipindi ama kuwapiga risasi wananchi kipindi cha corona. Number 11, extrajudicial killings. Wanasema kwamba Matiang'i aliweza kuwaua wananchi kipindi chake na kuweza kutupa mili yao upande wa River Yala, Tana River, Isiolo and other places. William Ruto yeye ameweza kusahau kwamba nje ya parliament vijana zaidi ya 200 waliweza kuuawa wa Gen Z. Vijana wengi waliweza kuuawa. Vijana wengi waliweza kutoweka kipindi chake. Yeye nani atampeleka mahakamani? Nasemekana kwamba mashtaka hayo, the cases against Matiang'i are to be filed in Nairobi, Kisumu, Kisii and Mombasa. Tunaambiwa kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta Matiang'i alikuwa na mamlaka mengi, mamlaka ambayo inasemekana kwamba mengine yaliweza kutolewa kutoka kwa ofisi ya aliyekuwa naibu rais William Ruto na akawekewa Fred Matiang'i katika afisi yake. Pindi tu William Ruto alipoweza kuchukua mamlaka, Fred Matiang'i alianza kuonja ubaya wa hii serikali ya Bwana Ruto, kwa sababu kipindi kimoja serikali iliweza kutuma GSU nyumbani kwake Fred Matiang'i upande wa Karen, mahala ambapo Raila Odinga alikimbia pale na akaweza kumsaidia Fred Matiang'i. Tunaambiwa baadaye wazee wa kutoka Kisii waliweza kumtembelea Rigathi Gachagua, wakazungumza na yeye, wakamaliza, wakaelewana kwamba ile kesi iweze kutupiliwa mbali. Na nielewa wapenzi watazamaji, hiyo kesi ikatupiliwa mbali kwa sababu Machogu peke yake said that he had in turn approached the then Deputy President Rigathi Gachagua, a former colleague on the provincial administration, to plead his case, to which the one-term Mathira MP assured him that all will be well and nothing untoward could ever happen to Matiang'i. Baada ya hapo Matiang'i alitoroka nchini akaenda US, mahala ambapo amekuwa kwa muda mpaka sasa hivi, kipindi ambapo Jubilee imeweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais, na tunaambiwa kwamba wakati wowote kuanzia sasa hivi Matiang'i huenda akarejea katika taifa letu la Kenya, maybe mwezi huu wa tatu ukielekea kuisha ama mwezi wa nne, kwa sababu tayari amekwisha acha kazi upande ule. So ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini serikali inataka kupanga haya yote? Number one, unasikia wamesema kwamba wanahisi na wanajua Fred Matiang'i ni mwoga. Kwa hivyo kitu ambacho wanakifanya ni kuleta mashtaka 14. Na Fred Matiang'i atakapoona hayo mashtaka ni mengi, hawezi akakuja taifa letu la Kenya kuja kugombea kiti cha urais. Meaning William Ruto wants to scare Fred Matiang'i against contesting for presidential seat. Number two, President Ruto kitu ambacho anataka kukifanya ni hichi. He wants to separate the opposition because even Rigathi Gachagua, I'm told he met Matiang'i's team on Monday 23rd. Was it 23rd or 24th? 24th of March at Wamunyoro. So what President Ruto is planning is to separate and cause division in opposition, because Matiang'i akiogopa asikuje, opposition Itaanza kusambaratika, waweze kujiuliza tena ni nani ambaye wataweza kumfront akuje kuuliza kiti cha urais. Number 3, I think President Ruto wants to exercise his power. Yani anataka kuambia wale ambao wako mamlakani kwamba, yani anataka kuambia wananchi na viongozi wa upinzani kwamba hata yeye yuko mamlakani. But Fred Matiang'i tunamuomba hivi, asiogope. Kama yeye ni mwanaume, wacha akuje atangaze na aone jinsi ambavyo wananchi watamuunga mkono. Kwa sababu hata Amerika Trump aliweza kupelekwa mahakamani mpaka dakika ya mwisho, lakini hakuogopa. So Matiang'i akiogopa, William Ruto atakuwa amejua dawa yake. See you in the next video. Asanteni sana.